Ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Dunia yasifu makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya serikali ya Ethiopia na mamlaka za jimbo la Tigray. Jumuiya ya Kiarabu yakataa kuchukua msimamo katika vita vya Urusi na Ukraine. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis yupo nchini Bahrain kushiriki mkutano wa dini. Habari kamili. Paris. Serikali ya Ethiopia na mamlaka za jimbo la Tigray zimetia saini makubaliano ya kusitisha mapigano baada ya miaka miwili ya mgogoro kati ya pande hizo mbili. Mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika kwenye mazungumzo ya amani ya Ethiopia Olusegun Obasanjo aliyetangaza makubaliano hayo amesema huu ni mwanzo na wala sio mwisho wa mchakato wa upatikanaji amani.
This moment is not the end of peace process.
Huu sio mwisho wa mchakato mzima wa upatikanaji amani. Utekelezaji wa makubaliano haya ya amani yaliyotiwa saini ni muhimu sana katika mafanikio ya mchakato huo.
Is critical to the success of the process.
Umoja wa Mataifa kupitia katibu mkuu wake Antonio Guterres umesifu makubaliano hayo ukisema ni hatua ya kwanza ya kumaliza mapigano yanayotumai italeta utulivu miongoni mwa mamilioni ya raia wa Ethiopia walioteseka kupitia mapigano hayo. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema makubaliano hayo yanawakilisha hatua muhimu kuelekea amani ya taifa hilo la pembe ya Afrika, huku rais wa Umoja wa Afrika Macky Sall akiyasifu pia na kutoa wito kwa pande zote mbili kutekeleza kikamilifu makubaliano hayo kwa ajili ya kudumisha amani. Algiers. Viongozi wa Kiarabu wamekuwa makini kutochukua msimamo katika vita vya Urusi nchini Ukraine. Badala yake wametoa wito wa suluhu ya kisiasa katika mgogoro huo unaoyumbisha uchumi wa mataifa mengi duniani. Katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Arab League uliofanyika nchini Algeria kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 3 kufuatia janga la corona, viongozi hao kwa pamoja wamesema suluhu ya kisiasa katika mgogoro huo inapaswa kuendana na sheria ya Umoja wa Mataifa na kuzingatia usalama wa mataifa husika. Mataifa kadhaa ya Kiarabu yamewahi kusema yanaweza kuchukua jukumu la kuwa mpatanishi katika vita hivyo katika jitihada za kudumisha uhusiano mzuri kati yao na Urusi. Vatican City. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anapeleka ujumbe wake wa uwepo wa majadiliano kwa ulimwengu wa Kiislamu nchini Bahrain, ambako serikali hiyo inayoongozwa na madhehebu ya Wasuni imeandaa mkutano wa kidini wa mwingiliano wa Mashariki na Magharibi licha ya kushutumiwa kwa kuwabagua waumini wa madhehebu ya Washia walio wengi nchini humo. Makundi ya kutetea haki za binadamu na jamaa za wanaharakati wa Kishia waliohukumiwa kifo wamemtolea mwito Papa Francis kutumia ziara hiyo kuitaka serikali kufuta hukumu ya kifo na ukandamizaji wa kisiasa Bahrain. Papa Francis anafanya ziara ya siku 4 na ya kwanza nchini humo. Pia ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa kanisa Katoliki Bahrain. Papa anasisitiza kuwa mazungumzo ndiyo njia pekee ya upatikanaji wa amani na kuamini kwamba maelewano ya kidini yanahitajika hasa wakati huu wa vita vya Urusi na Ukraine na migogoro ya kikanda kama ile inayotokea Yemen. Munster. Mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi saba zilizostawi kiviwanda G7 wanakutana leo Alhamisi kujadili namna watakavyoratibu msaada zaidi kwa Ukraine kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni yanayofanywa na Urusi dhidi ya mifumo ya nishati iliyosababisha ukosefu wa huduma ya umeme katika maeneo mengi Ukraine. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unatarajiwa kugubika mkutano huo wa siku mbili kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anthony Blinken na wenzake wa G7 mjini Munster, magharibi mwa Ujerumani. Jukumu au ushawishi wa China duniani na maandamano yanayoendelea nchini Iran pia ni mambo yatakayojadiliwa katika mkutano huo. Ujerumani, mwenyeji wa mkutano huo wa G7 na inayoshikilia urais wa kupokezana wa kundi hilo, inatoa nafasi kwa mataifa hayo tajiri duniani kujadili zaidi kuhusu China na usalama wa eneo la Indo-Pasifiki, hasa baada ya Rais Xi Jinping kupitishwa kuongoza kwa muhula wa tatu madarakani katika mkutano wa chama chake tawala cha Kikomunisti.
Naendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Marekani imetangaza kujaribu kuiondoa Iran kutoka katika bodi ya Umoja wa Mataifa inayopambana kutaka uwepo wa usawa wa kijinsia. Marekani imesema imechukua uamuzi huo kutokana na Iran kuendelea kukiuka haki za wanawake na wasichana katika kamata kamata yake dhidi ya waandamanaji waliomiminika barabarani tangu mwezi Septemba baada ya kifo cha msichana wa miaka 22 Mahsa Amini kilichotokea baada ya kukamatwa na polisi wa maadili nchini Iran. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris alitangaza hatua hiyo ya Marekani kufanya kazi na mataifa mengine kuiondoa Iran katika kamisheni hiyo. Kamala amesema taifa lolote linalokiuka haki za wanawake halipaswi kuwa na jukumu lolote ndani ya shirika lolote la kimataifa au la Umoja wa Mataifa lililo na jukumu la kulinda haki hizo. Amesema uwepo wa Iran unashusha uadilifu wa taasisi hizo. Brussels. Waziri Mkuu mpya wa Italia Giorgia Meloni anatarajiwa kukutana na maafisa wakuu wa Umoja wa Mataifa katika ziara yake ya kwanza nje ya nchi. Kiongozi huyo wa siasa za mrengo mkali wa kulia nchini Italia anatarajiwa kukutana na rais wa bunge la Ulaya Roberta Metsola, rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen na rais wa baraza kuu la Ulaya Charles Michel katika mikutano itakayofanyika tofauti. Meloni awali amekuwa akiukosoa Umoja wa Ulaya pamoja na taasisi zake, na ziara yake mjini Brussels inaweza kuonekana kama ziara ya kuunga mkono umoja huo. Tangu alipochukua madaraka mwezi Oktoba, Meloni alisema serikali yake itazingatia sheria za Umoja wa Ulaya na kwamba Italia inapaswa kuwa na jukumu zaidi ndani ya umoja huo. Washington. Maafisa watatu wa Marekani wamesema Saudi Arabia imezungumza nao kuhusu taarifa za ujasusi zinazosema Iran huenda ikawa inapanga mashambulizi dhidi ya taifa hilo la Kiarabu. Taarifa hizo zinakuja wakati serikali ya Rais Joe Biden ikiendelea kuikosoa Iran kwa namna inavyowakamata waandamanaji na kuikosoa pia kutuma ndege zisizo na rubani nchini Urusi zinazotumika katika vita vyake na Ukraine. Baraza la Usalama la Kitaifa limesema lina wasiwasi juu ya kitisho hicho na linaendelea kuwa na mawasiliano ya kijeshi na kijasusi na Saudi Arabia. Baraza hilo limeongeza kuwa halitojizuia kuchukua hatua kulinda maslahi yake na washirika wake katika kanda hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
Dumu kwa miaka miwili, nini kinafuata?
Utimizaji itachukua wakati. Kwa hivyo itachukua jukumu la pande zote mbili kushawishi wapiganaji wao au wanajeshi wao kuweka silaha chini na kufuata maagizo ambayo yamesema.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis anaizuru Bahrain ambako atashiriki katika mkutano wa dini mbalimbali unaohimiza utangamano kati ya nchi za mashariki na za magharibi. Na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zilizoimarika zaidi kiviwanda G7 wanakutana hii leo kujadili namna ya kuratibu vyema msaada zaidi kwa Ukraine. Msikilizaji, kumbuka nawe unaweza ukashiriki katika matangazo haya kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Tuanze kuangalia uchambuzi wa ripoti zetu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika kwenye mazungumzo ya amani nchini Ethiopia, Olusegun Obasanjo, amesema pande zinazohasimiana nchini humo zimekubaliana rasmi kusitisha moja kwa moja uhasama baada ya vita vilivyodumu kwa miaka miwili na kusababisha vifo vya maelfu ya raia. Makubaliano hayo yamefikiwa katika mazungumzo yaliyozikutanisha pande hizo nchini Afrika Kusini. Lilian Mtono na mengi zaidi.
Rais huyo wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo amesema hayo alipokuwa akiarifu kwa mara ya kwanza matokeo ya mazungumzo hayo ya amani nchini Afrika Kusini, na kuongeza kuwa serikali ya Ethiopia na mamlaka za jimbo la Tigray wameagiza upokonyaji wa kupangwa wa silaha. Makubaliano mengine ni pamoja na kurejeshwa kwa sheria na utulivu pamoja na kuruhusu ufikishwaji wa huduma za kibinadamu katika jimbo la Tigray.
This moment is not the end of peace process, but the beginning of it.
Huu sio mwisho wa mchakato wa amani, ndiyo kwanza tunauanza.
Implementation of the peace
Utekelezaji wa mkataba wa amani uliotiwa saini hii leo ni muhimu kwa mafanikio ya mchakato huu.
agreement signed today is critical to the success of the process.
Kiongozi wa ujumbe wa serikali ya Ethiopia kwenye mazungumzo hayo, Redwan Hussein, amesema ni wakati kwa pande hizo zote kuheshimu makubaliano sawasawa na kiongozi wa upande wa Tigray Getachew Reda, ingawa alisisitiza kwamba makubaliano yaliyofikiwa si mepesi hata kidogo. Eritrea ambayo imekuwa ikiisaidia serikali ya Ethiopia pia ilishiriki mazungumzo hayo, ingawa haikujulikana mara moja ni kwa kiasi gani serikali yake ambayo kwa muda mrefu imewachukulia wanajeshi wa Tigray kama kitisho itayaheshimu makubaliano hayo. Vikosi vya Eritrea vimekuwa vikilaumiwa kwa vitendo vya unyanyasaji, ikiwa ni pamoja na ubakaji wa makundi, na baadhi ya mashuhuda wamesema waliwaona wanajeshi wa Eritrea wakiwaua na kupora mali za raia hata wakati mazungumzo hayo yakiendelea. Ulimwengu umesifu mafanikio yaliyofikiwa kwenye mazungumzo hayo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake Stefan Dujarric amekaribisha matokeo hayo akisema ni hatua ya kwanza ya kumaliza mapigano na yatakayoleta matumaini kwa mamilioni ya watu wa Ethiopia walioteseka wakati wa mapigano. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani Ned Price amewaambia waandishi wa habari kwamba makubaliano hayo yanawakilisha hatua muhimu kuelekea amani, kusitishwa kwa uhasama pamoja na kuandaa mazingira ya kumaliza ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji ya kiholela. Rais wa Umoja wa Afrika Macky Sall amesema hizo ni taarifa njema mno na kuzipongeza pande hizo mbili, huku akiwahamasisha kufikia amani ya kudumu, huku Rais wa Kenya William Ruto naye akiyakaribisha matokeo hayo na kumpongeza Waziri Mkuu Abiy na uongozi wa Tigray akiwasihi kuyatekeleza ili kufikia amani ya kudumu.
Naam, kama ulivyosikia katika ripoti hiyo ya Lilian Mtono, serikali ya Ethiopia na waasi wa TPLF wamesaini makubaliano ya kusitisha mapigano baada ya miaka miwili ya vita baina ya pande hizo mbili. Je, baada ya makubaliano hayo nini kinafuata? Hilo ni miongoni mwa maswali kadhaa niliyomuuliza mwandishi wetu kutoka Addis Ababa, Ethiopia, Coleta Wanjohi.
Kinachotakiwa kufuata ni utimizaji wa makubaliano ambayo wamefanya. Kubwa zaidi kwa masharti ambayo au makubaliano walifanya ni kwamba waliamua kwamba watasitisha vita kabisa, na pia wakaamua kwamba kikundi cha TPLF wanajeshi wake watashawishiwa watoe silaha yao na kupatia serikali, na hapo watapatiwa mikakati tofauti ya kuingizwa na kukubali kwamba serikali hii iko na jeshi moja tu ambayo ni Ethiopian National Defense Forces. Hiyo ndio ambayo wanafaa kufanya. Utimizaji itachukua wakati, kwa hivyo itachukua jukumu la pande zote mbili kushawishi wapiganaji wao au wanajeshi wao kuweka silaha chini na kufuata maagizo ambayo yamesema.
Japokuwa hayo ndio yanayotakiwa kutekelezwa kwa sasa, TPLF imesema serikali imetoa tangazo la kusitisha mapigano, lakini bado vikosi vya serikali vinaendelea kushambulia. Unahisi kweli mapigano hayo yatasitishwa mara moja?
Tukifuata yale ambayo mpatanishi mmoja katika masuala haya ilikuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, ambaye katika makubaliano hayo yakitiwa saini alisema kwamba jukumu kubwa ambayo ipo ni ile ambayo haijaandikwa katika mkataba huu, na jukumu hiyo ni kuwa na imani kati yao wawili, akisema kwamba ikiwa pande zote mbili hazitaweza kujenga hiyo imani kwa mojawapo, kila mmoja aamini mwenzake, basi itakuwa vigumu kutimiza. Kwa hivyo kwa sasa wanapotoka Afrika Kusini wanatoka na uhakikisho kwamba pande zote mbili zitahakikisha kwamba vita vinasitishwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunataka kuangalia ikiwa pande zote mbili uongozi utatimiza ahadi hii.
Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alilalamika kuhusu mataifa ya kigeni kuingilia katika mazungumzo hayo ya amani. Ndio tuseme amesaini tu makubaliano hayo kwa lengo la kuwafurahisha wadau wa amani, ama kweli anadhamiria kusitisha mapigano?
Tukifuata malalamiko kutoka kwa upande wa serikali, tumeona Daktari Abiy Ahmed akisema na pia serikali yake mara kwa mara ikiongea jambo hili. Ethiopia imekuwa ikilaumu Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi tofauti kwa kuingilia kati katika swala hili na kusema kwamba kuna wale ambao wameshutumiwa na kusema kwamba kuna nchi zimekuwa zikiunga mkono TPLF. Nchi ambazo zimekuwa zikiingilia kati ni lazima zikubali na kwamba suluhisho kutoka kwa wananchi wa Ethiopia wenyewe, serikali ya Ethiopia na wananchi wake.
Miongoni mwa vipengele katika makubaliano hayo ni pamoja na misaada ya kiutu kuanza kupelekwa kwa wahitaji. Ingawa tunafahamu vizuri, Coleta, kwamba miundombinu mingi imeharibiwa kutokana na vita hivyo.
Je, misaada hiyo sasa itawafikia vipi walengwa?
Ukiangalia ripoti kutoka kwa Umoja wa Mataifa unasema kwamba kuna barabara ambazo bado zinaweza tumika ingawa ni ndefu zaidi kuingia katika maeneo tofauti kama eneo la Tigray, lakini changamoto imekuwa kwamba kutoka mwezi Agosti wakati vita vilianza upya, basi malori mengi yamelazimishwa kusimama katika maeneo ambayo ni jirani na eneo la kaskazini kwa sababu hayawezi kuingia. Kwa hivyo wanaweza kutumia mbinu hizi ambazo ziko kwa sasa, huku serikali ikiendelea kufanya ujenzi upya wa rasilimali au miundombinu ambazo zimeharibiwa na vita.
Ni Coleta Wanjohi, mwandishi wetu wa Addis Ababa, Ethiopia, kama nilivyozungumza naye kuangalia kile kitakachofuata baada ya serikali.